Tunapomzungumzia Farouk ni kwamba juzi kati amekuwa ametoweka katika functions nyingi za Rais William Ruto, ikieleweka kwamba amekuwa akishughulika katika masuala ya by elections. Of course, mara nyingi katika zile hafla za rais, wakati ambapo unasikia kwamba na sasa tusimame, Rais William Ruto ama Mheshimiwa Rais amefika katika maeneo haya, mara nyingi ulikuwa unamuona Farouk Kibet akitembea tembea maeneo fulani pale kwenye viti vile ambavyo vimewekewa VIP, zile sections za VIP utamuona Farouk akipigapiga macho pale kuangazia kwamba Rais Ruto anapoingia maeneo yale kila kitu kipo shwari. Na sasa hivi mazungumzo yamekuwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kwamba alikuwa demoted, kwamba aliondolewa katika majukumu fulani ambayo yanamhusisha yeye na ukaribu wa utawala wa Rais William Ruto, na watu wakawa na maneno mengi, lakini kama wanavyosema kwamba unajua, hapo nyuma wanasema kwamba Rais Daniel Moi alipozungumziwa vibaya pengine kwenye mitandao ya kijamii na watu ama katika zile political arenas, wapata watu wamzungumzia vibaya, pengine kuna sifa ambazo hazipo vizuri, mara nyingi angejitokeza tu bila kujibu wala kusema chochote, angejitokeza tu. Kwa hiyo ndio hili ambalo amelifanya Farouk Kibet amejitokeza mwenyewe katika hafla ambayo ni recent kabisa ya Rais William Ruto kule maeneo ya Kapsabet alipokuwa ameenda kujumuika nao katika kusherehekea miaka 100 ya kile kituo cha elimu. Of course Kapsabet ni shule ambayo rais mwenyewe aliyefanikiwa kusoma pale na akahitimu na baadaye kuja kuwa kama kupanda katika ngazi nyingi tu za uongozi na sasa hivi yeye ni rais. Kwa hiyo alipokuwa pale tulimuona Farouk Kibet akijitokeza katika hafla ambayo rais alikuwepo ili kuwanyamazisha tu, anasema silencing the critics, na hiyo imekuwa a big statement of course.